Ndoto ya mtu ndiyo kitu chake pekee cha thamani, ndiyo azina yake ambayo ipo katika siri yenye thamani. Si kwa sababu wewe una ndoto ya kujenga nyumba na mimi ama mtu mwingine naye anapaswa na yeye kuwa na hiyo ndoto tu. Hapana. Huenda labda ndoto yako ni kujenga nyumba, ila ndoto yangu mimi ni kuoa, na mwingine ndoto yake ni kupata watoto, mwingine ndoto yake ni kumiliki baskeli. Kuna ambao wamejenga majumba lakini bado hawajazifikia ndoto zao, wanatafuta njia gani ambayo wanaweza kufikia ndoto zao. Kuna wengine wana magari ya thamani ila bado wanazungumza kuwa hawajazifikia ndoto zao. Kumbe ndoto ya mtu ni kile ambacho anaona kuwa ni cha thamani kwake. Basi kama wewe unahisi kuwa gari yako ndiyo ndoto yako, basi kimbizana upate gari, na hicho ndio kitu chako cha thamani. Ila kama mimi pia naona ndoto yangu ni kumiliki kitu fulani, basi usiniingilie, hata kama ni kidogo kiasi gani, ndiyo ndoto yangu na ndiyo kitu ninachokipenda. Kwa hiyo usikidharau, na mimi sitashobokea cha kwako. Inakuwa iko hivyo. Tuheshimu ndoto ya kila mtu, inakuwa inapendeza sana, kwa sababu kuna watu ambao hawathamini ndoto za wengine, wanaona kuwa ndoto za wengine sio ndoto, hawatazami parefu, hawafikiri pakubwa. Basi endelea we kufikiria pakubwa, endelea kutazama parefu, alafu kesho unione nije kukuomba msaada, ndipo useme.